Basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so leo nina habari nzuri sana na nitaongea hiki kitu haraka haraka kwa sababu ni habari tu short, nika video short tu nataka nikafanye ambako sitaki kawa karefu sana. Anyway, so kwa nini sana mmekuwa mkiniambia Mama Franjo, tunataka kazi za ndani, Mama Franjo tunataka tufanye kazi Ulaya za au pair, lakini mimi nikawa nimefanya mpaka video tayari ya mambo ya au pair, nikasema kwamba mimi sina agent ambaye anaweza kuwatafutia hizo familia huku Ulaya. So guys, juzi wakati napita, no, jana wakati napita pita kwenye YouTube, kwa sababu mimi napenda sana guys kusoma, na kusoma sio mtu mpaka usishike kitabu usome. Kwa kuangalia tu video za watu wengine YouTube wanaongea vitu mbalimbali, hapo mtu anajifunza. Na mimi trust me guys, mimi ni mtu napenda sana kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali, kutoka kwenye mitandao. Naweza kusema kutoka kwenye mitandao kwa sababu naamini mtu anayesoma soma au anaopita pita tu kwenye machannel anaangalia vitu mbalimbali sio sawa na yule mtu ambaye tu amekaa tu nyumbani afanye aangalii chochote, yani au informed na kitu chochote. Yani kama upati information yoyote, yani upo tu una stuck. Tofauti na mimi nikikaa tu nikaangalia labda jinsi ya kutengeneza kucha, naona nitaweza kupata idea au kwa nini nisifungue hata duka langu la kutengeneza watu kucha. Kwa hiyo tofauti na yule mtu ambaye amekaa tu angalie labda chochote au ajifunzi chochote sehemu yoyote. Na elimu haina tabaka kwamba lazima ukae darasani, hapana. Hata kupitia YouTube hii ni elimu tosha guys. So mimi napenda sana kuangalia, kujifunza kupitia kwenye mitandao sana sana. Muda wangu mwingi sana mimi naweza nikasema natumia kwenye mitandao, lakini trust me, ni lazima kwa namna moja au nyingine niwe najifunza. So guys, hii ndio channel ya dada yetu, inaitwa Opportunity Giver. Hakikisha una subscribe hapo, alafu kisha unaenda sasa kwenye video ambayo nimekuambia. Ana video nyingi sana, lakini kuna video nyingi sana hata yani mambo mengi sana ameongelea. So hakikisha una subscribe kwenye channel yake hapa, tafuta YouTube The Opportunity Giver, alafu subscribe, alafu anze kutafuta hiyo video, au sio guys?
Sema hicho nimemaanisha kwamba unaweza pia ukaangalia tu video za watu ambao wamesafiri, ambao wako huku na kule wanaonyesha, na wewe ukajifunza kitu fulani. Anyway, so mimi nilikuwa naangalia YouTube nikakutana na video ya Mtanzania mwenzetu mmoja ambaye anaishi nchini Norway, Mtanzania huyu dada yetu, na yeye anafanya video YouTube, ana YouTube channel yake. Yeye sasa akawa ameelezea kwamba amefika Europe hapa kwa njia ya kufanya kazi za au pair, yani alikuja Ulaya kwa ajili ya kuwa mfanyakazi wa ndani, niongee tu kwa lugha rahisi. Ehe, kwa hiyo sasa akawa amesema pia atawasaidia wengine, atawashauri na ametoa mpaka namba yake ya WhatsApp. So kama mnavyojua watu wengi mmekuwa mkinitumia WhatsApp maswali na nini, tumeongea mada kwa muda mrefu kwamba kama nitakuwa nitapata agent nitakuja kuwajulisha. So guys, sijapata agent, lakini nimeona mimi mtu na namba niliona watu walioangalia ni wachache, wapo kama watu 400 500 tuseme, lakini naamini YouTube watu ambao mmenisumbua ni zaidi ya watu ambao wako mnataka hizi kazi za ndani nchi za Ulaya, mwenye msema nchi zote za Ulaya mko wengi zaidi ya hiyo. So guys, mimi nitaenda kuonyesha chaneli yake, kila mtu aende huko akaangalia, sikiliza video mwanzo mpaka mwisho, kisha usisahau basi kusubscribe. Alafu sasa ukomenti pale chini kwenye video yake, mwambie chochote kile unachojisikia kumwambia, kisha chukua namba ya WhatsApp ambayo ameweka pale, nenda kwenye WhatsApp yake, ongea naye. Amesema ongea naye, atawaelewesha vizuri kuanzia mwanzo wa process mpaka mwisho. Pia utamuuliza kuhusu umri, ni umri gani, kila kitu, kwa sababu yeye, narudia, yeye amekuja Ulaya hapa kama mfanyakazi wa ndani, amekuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Yes guys, kwa hiyo amefanya kazi za ndani kwa muda gani, mshahara wake bei gani, kila kitu kinachohusiana na kazi za ndani, basi mfate yeye. Jamani, narudia hii mada leo pengine ndio itakuwa naifunga kwa mimi, kwa sababu tayari na direct moja kwa moja kwa mtu ambaye amekuja Ulaya kwa njia ya kufanya kazi. So kwa mimi binafsi hii mada ndio itakuwa leo ninaifunga. Nitaweka linki chini hapo, lakini hapa pia nitawekeni video ya channel ya dada. Kwa leo, kwa mimi binafsi kuiongelea tena inaweza ikawa ndio mwisho, nitaifunga unless otherwise kama nitapata update nyingine, lakini kwa sasa hivi nitaishia hapo. Nendeni kwa huyu dada mwenyewe amejitolea, ametoa mpaka namba yake ya WhatsApp, muulizeni maswali, lakini mumsupport kwenye channel yake, mcomment kule, mwambieni chochote kile mnachojisikia. Maswali yote muulizeni yeye. Sasa sio tena uje uniulize mimi, kwa hiyo dada mshahara bei gani, wakati yeye ndo anaelezea kwenye video yake, alafu kaja tena kuniuliza mimi, haito make sense. Yes, naamini video hii itaenda kuwasaidia wengine ambao hamjaiona ile video, hamjaiona chaneli yake.
Mimi mwenyewe nilivyoiona nilikuwa so happy. Yes guys, so mimi sina la ziada, video hii ni fupi sana, lakini kuna marafiki zangu wengine wengi sana, nitaweka channel zao chini hapo pia. Nendeni pia mka subscribe. Trust me, mimi binafsi ninajifunza sana kupitia YouTube channel, na mimi kama mjui nilipata chance ya kuja Ulaya kupitia tu mitandao, naweza nikasema mitandao, mtu aliyenisaidia mimi nikutane kwenye mtandao. Story hiyo nitakuja kuielezea sio muda mrefu, nitamalizia ile story ya kutekwa, alafu nitakuja kuhadisia mimi nilikuja vipi Ulaya. Ndio maana mimi sipuuziagi information, trust me. Kila information ninayoipata mimi naifanyia kazi, na hasa ya kwenye mitandao mimi ninaiheshimu sana sana sana, kwa sababu mimi ndio ilinisaidia kufika hapa nilipo guys. Kwa hiyo basi niishie hapo, sita kuongea mengi, tuende kwenye channel za marafiki zangu wengine, mka subscribe, mkasikilize, sikiliza mtu anaongea kitu gani. Trust me, kama kitu kusaidia kuja Ulaya kinaweza kukusaidia kupa idea hata kufungua biashara. Naona kuna wengine wanafanya video za makeup, jinsi ya kupaka makeup, kuna wengine mambo ya wazuri kwenye mambo ya urembo, kuna wengine mambo ya vyakula, kila mtu na mambo yake. Wengine nywele wanasuka kila aina mitindo. So fanya kusubscribe guys, au sio? Tuendelee kusupport, kumwaga mapenzi kila sehemu, au sio guys? So leo mimi sina mengi sana, ni hayo tu. Bye bye.
So guys, hii ndio channel ya dada yetu, inaitwa Opportunity Giver. Hakikisha una subscribe hapo, alafu kisha unaenda sasa kwenye video ambayo nimekuambia. Ana video nyingi sana, lakini kuna video nyingi sana hata yani mambo mengi sana ameongelea. So hakikisha una subscribe kwenye channel yake hapa, tafuta YouTube The Opportunity Giver, alafu subscribe, alafu anze kutafuta hiyo video, au sio guys? Kama nilivyowaambia, mimi najifunza sana kupitia kujifunza kuangalia video za YouTubers wengine wa Tanzania ambao wanaishi Ulaya au sehemu mbalimbali za dunia. So YouTube mwingine nayeangalia ni huyu hapa dada yetu pia anaitwa African Bella The Lily Talk. Huyu hapo kama unavyoona. So kama wewe unapenda mambo ya fashion, mambo ya mahusiano, kuangalia pia nchi nyingine zikoje, kujifunza mambo ya fashion, mambo ya mahusiano, basi hapo ndio unakuwa umefika, au sio guys? So unaenda kwenye channel yake hapo, hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment. Nenda kwenye channel yake kama hivyo, kisha una click. Unaona, utaona video nyingi sana. Kama hapa juzi alikuwa amesafiri, unaona, utaweza kuangalia sehemu mbalimbali anazotembelea, kuona barabara za wenzetu, maisha kwa ujumla ya Italy, Italiano, au sio guys? So twende tukaangalie, unaona mambo ya vyakula, misosi kama hivyo, pilau na nini, unaona misosi yote hiyo, mambo ya fashion, unaona website mbalimbali za kununua nguo, mahusiano, unaona vitu kama hivyo, jinsi ya kupaka makeup. Anafanya video za vitu vingi kwa kweli, vingi sana. Unaona hizo zote ni channel, ni video zake. So hakikisha pia una subscribe, una like. Kujifunza ni jambo zuri kusema kweli, na hakuna kitu kizuri kujifunza kama mtu ambaye anakuelewa, Mtanzania mwenzio akiongea kitu unaelewa, kwa sababu yeye anavyoongea anaelewa pia kwamba anaongea na Watanzania pia, au sio guys? Anyway, so vitu unaona video nyingi kama hizo, unaona. Anyway, so twende tukaangalie basi. Twende tukaangalie channel nyingine. Mimi nimwambia napenda sana kujifunza guys, najifunza vingi sana kutokana na YouTubers wengine. Sasa twende tukamwangalie YouTube mwingine, au sio guys? Yes guys, so YouTubers mwingine Mtanzania pia ni huyu hapa mrembo kama mnavyomuona, anaitwa Kezia Celestini guys. So huyu anafanya vitu vingi sana nitaongelea, lakini hiyo ndio jina la chaneli yake kama unavyoliona hapo, Kezia Celestini. Research hilo jina hapo YouTube litakuja. So kwa wale wanaopenda fashion, maisha, huyu anaishi hapa hapo Ujerumani, wanaopenda fashion kama unavyomuona ni mtu wa fashion sana, mtu wa makeup, mambo ya urembo, mambo ya makeup, yani huyu ndio mwenyewe, mambo ya makeup, mambo ya fashion, viwalo, mitindo,
Basi huyu ndio mwenyewe, utajifunza vingi sana. Nadhani wengine hii sura itakuwa sio ngeni kwenu kama mliwahi kumuona kwenye interview alifanya na Simulizi na Sauti. Hii interview kama hujaisikia basi interview ipo pia kwenye channel yake ameweka, unaweza ukaangalia ukisha subscribe. Tafuta jina lake alafu subscribe. Au sio guys? Ehe. Kuna hii Get Ready With Me, unaona hapo anavyowaka mtoto huyu hapo. So vitu vingi sana anaongelea kwenye chaneli yake, urembo, afya, vitu vingi sana. Unaona kama hii hapa video ya kutengeneza kucha wewe mwenyewe ukiwa nyumbani, lakini sehemu mbalimbali anazotembelea pia huwa anashare mambo ya urembo wa nywele, mambo ya kucha, mambo ya makeup kwa mtu ambaye hujui kama mimi. Mapishi pia kama unavyoona hapo, jinsi ya kupika pilipili tamu sana. Nilijifunza kupika hii pilipili kupitia yeye. So nenda na wewe kama uko very interested, tafuta hii channel yake Juice hapo kama unavyoona. Ah, hii sio channel yake, lakini na yeye amefanya video kama hiyo. Anyway guys, naona video nyingi sana. Video nyingi sana kama unavyoziona hizo zote ni za kwake yeye, na jina ndio lile pale juu, Kezia Celestine. So fanya kusubscribe uweze kupata kama ninavyowaambia vitu vingi sana mtu unajifunza au opportunity kwa. So channel nyingine ni ya huyu hapa mrembo anaitwa Tina Joseph. Nadhani baadhi yenu mtakuwa mmeona, labda wengine ambao hamjaona basi mnaweza mkafuatilia. Kuna katuni, kuna story nyingi, tamthilia nyingi za katuni kwa njia ya katuni sasa hivi. Yani tamthilia, wale mnaopenda tamthilia, yani sasa hivi ni moto. Yani kuna hizi katuni ni balaa. Kama mnaona kuna story ya House Girl, alafu hii ndio mpya, alafu kuna Mama wa Kambo, kuna hii pia Pacha Wangu iko sehemu ya 7, kuna hii Mama Mkwe ni balaa, hii inaendelea inaelekea mwishoni mwishoni, nafikiri hii ni balaa Mama Mkwe. Alafu kuna Mama wa Kambo. Yes guys, kama unavyoona wenzenu wana enjoy tayari. Kama unaona watu wengi sana wana enjoy, kwa wale wanaopenda basi unaweza uka subscribe kwenye channel yake ili kufuatilia tamthilia hizi za katuni na zinaongea Kiswahili kabisa. Yes, kwa njia ya Kiswahili. Mimi wana enjoy hapa nikiwa kwenye big screen yangu naangalia, very very nice. Anyway guys, so kuna channel nyingi sana unaweza ukazifuatilia nyingi nyingi sana za Watanzania wanaofanya YouTube. Kuna kama hiyo nyingine hapo juu, nende kwenye search hapa. Kuna hii hapo, kuna huyu hapa pia Glow Charles anafanya pia YouTube hapa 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 YouTube, Glow Charles, kuna wengi kwa kweli, wengi wengine nitawaletea next time.